Siku zote kwenye maisha yako usipende kuwafanyia watu ubaya, maana ubaya unaowafanyia watu huwa unabaki kama akiba na mwisho wa siku unakurudia wewe mwenyewe. Ninajifunza hicho kitu kwenye Biblia katika mtu mmoja anaitwa Hamani. Hamani alikusudia kuwafanyia ubaya Wayahudi, akataka kumuua Mordekai na Wayahudi wote, akachonga paka mti kwa ajili ya kumtundika Mordekai. Biblia inasema mwisho wa siku ubaya wa Hamani ulimrudia mwenyewe, na ule mti aliyomchongea Mordekai amtundike alitundikwa yeye, na vile alivyopanga Wayahudi waangamie, iliangamia familia yake. Kwa mtu wa Mungu, mara popote unapokuwa, usipende kuwatendea watu ubaya. Mungu akikupa kibali cha kuwa bosi kwenye ofisi, usiwafanyie wafanyakazi wako ubaya. Mungu akikupa kibali kuwa na kabiashara hata kadogo tu, usiwafanyie ndugu zako ubaya. Mungu akikupa ndoa kabla ya wenzako, usiwafanyie ubaya. Katika jambo lolote lile ulilopo na nafasi yote uliopo, usiwafanyie watu wengine ubaya, kwa sababu ukifanya ubaya utakurudia mwisho wa siku. Mtu wa Mungu, tenda wema, baraka zikurudie na uzao wako.